Cause kuna time mkurugenzi wa record label ya Chief Loot Music, hapa tunamzungumzia Chief Goodlove, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kufunguka ya kwamba siku si nyingi anakuja kuintroduce msanii wa kike katika record label yake ya Chief Loot Music, na tunafahamu kwamba record label hiyo ina msanii mmoja tu ambaye anaitwa Scorpion, yes, ambaye naye anafanya vizuri kwa kinamna fulani hivi. Sasa Chief Goodlove aliweza kupromise wadau wote wa muziki kwamba hivi karibuni ataintroduce ama kutambulisha msanii wa kike katika record label yake hiyo. Sasa Chief Goodlove bwana ameweza kutimiza ahadi yake masaa machache yaliyopita kupitia ukurasa wake ule wa Instagram. Chief Goodlove bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana aliweza kuposti picha yupo ofisini na kulikuwa na picha ya msanii wa kike ambaye sura ikiweza kuonekana kabisa kama unavyoweza kuona hapo kwenye hizo picha. Na baada ya Chief Goodlove kuweza kuposti hizo picha akaweka na ile caption ambayo imesomeka ya kwamba Chief Goodlove anasema kama huyu mwanamuziki atoenda kimataifa, kama atofanya vizuri basi mali zangu zote nitagawa kwa maskini, nitarudi shamba kulima. Kuna mwanangu jana alinipigia simu, yuko kwenye interest of course, akasema kitambo, akaniambia kwamba zamani kulikuwa na michezo ili furani apande inabidi Lubi ashuke, hii sio generation. Of course huo ni ujumbe ambao ni caption ambayo imeambatana na picha hizo ambazo Chief Goodlove akionekana ofisini kwake na msanii wake wa kike. Sasa mimi katika hii caption nimeweza kuchukua maneno machache sana, ndio maana sikutaka kumalizia hii kwamba huyu msanii asipoenda kimataifa ama asipofanya vizuri basi Chief Goodlove atagawa mali zake zote kwa maskini ambao wanaishi maisha ambayo ya chini. Sasa tunasubiri kuona huyu ni msanii gani, kwa sababu hata jina lake Chief Goodlove amelihide ya kuweza hata kumtaja hapa kujua kwamba ni msanii huyu hakika anaitwa nani. Yes, ila alichoahidi kwamba tu kwa mashabiki kwamba msanii huyu hakika ambaye anakuja tayari, ambapo biashara ishafanyika mpaka hizo picha unazoziona hapo, asipofanya vizuri basi Chief Goodlove atagawa mali zake zote kwa maskini. So good thing ni kwamba tunasubiri, umeona bwana, tunasubiri tujue jina la msanii. Yes, tunasubiri kuona sura ya msanii, pia tunasubiri kuona kipaji ambacho yuko nacho. Tunafahamu ya kwamba record label hiyo ya Chief Loot Music, msanii wake wa kike ambaye walimintroduce, ambaye sasa hivi hawapo naye tena, Pipi Jojo, ni miongoni mwa kipaji ambacho Chief Goodlove alikileta na akatuaminisha, na tushamwamini Pipi Jojo kwamba ana kitu ndani yake, yuko na kipaji. Ndio maana mpaka sasa hivi Pipi Jojo ameweza kwenda pale kwenye record label nyingine ya The African Princess na tayari amekwishaanza kuachia kazi. So tunasubiri kwa hamu sana kuona sura official. Hapa kwenye hizo picha tumeweza kuona tu hizi picha zinaonyesha upande mdogo sana wa sura, huwezi ukamjua huyu ni nani. Yes, pia tunasubiri kuona kipaji ambacho yuko nacho huyu binti, ambacho Chief Goodlove yeye anaamini kwamba huyu msanii asipoenda kimataifa basi anatoa mali zake zote. Lakini pia tunasubiri kusikia jina lake anaitwa nani. Yes, cha kufanya usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili wa kwanza kupata zile taarifa zote za kiburudani. Mimi naitwa nani? Mimi naitwa Dimswati Msafi. Nyuma ya kamera yuko Joe X, lakini pia subscribe katika YouTube channel yetu. Comment yako ni muhimu. Bye bye.